Stori kubwa kwa sasa hivi ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Diamond Platnumz Chibude Chibudenga Simba kutoka mbuga Tandale, au sio? Ya, ni kurudisha nyuma kidogo kwamba tunakumbuka tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2019, mwanake mwaka jana, Diamond Platnumz alitoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigoma kwenda kusherehekea miaka yake 10 kwenye muziki wa Bongo Flava, au sio? Na kipindi anaondoka kutoka hapa Dar es Salaam kwenda mpaka Kigoma aliweza kutumia usafiri wa treni, au sio? Ya, wasanii wengi sana walikuwa mle kwenye treni, vitu mbalimbali ambavyo treni haikuwa navyo Diamond Platnumz siku hiyo alisababisha treni iwe navyo. Kama tuna kumbukumbu vizuri, aliweza kudesign kama behewa moja hivi kuwa kumbi ya starehe, au sio? Ya, ukumbi fulani hivi ambao ni amazing, watu wakaenda kubanjuka kule, kulikuwepo na baikoko, kulikuwepo na vitu vyote ambavyo unavijua, au sio? Yani manake ni ukumbi ambao ulikuwa umekamilika kwa kila kitu, au sio? Ma DJ at the same time, watu ambao walikuwa wanapiga ngoma, baikoko, ni vinini vyote vilikuwemo mle, au sio? Lakini at the same time kulikuwepo na sehemu ambayo walikuwa wameiweka kama sehemu fulani ya kupata chakula. Mtu alikuwa unakaa unapumzika, yani kama uko katika hoteli fulani vya amazing, au sio? Unakula pale, una enjoy, unakunywa, unalala, unaona? Ya, kulikuwepo na sehemu nyingine mtu unaenda unapita kule unalala, unaona, unatulia kabisa. Unaweza kaenda kule kutulia na mpenzi wako kabisa, ni luksa, au sio? Yani ni free. Ilikuwa ni safari fulani hivi ambao ni amazing sana. Watu ambao walienda nadhani walienjoy kinoma noma. Lakini at the same time nikukumbushe kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao waliweza kusababisha hiyo safari ionekane ni fupi, ijapokuwa walitumia siku mbili njiani, au sio? Ya, alipita katika sehemu mbalimbali na Diamond Platnumz aliweza kushuka na kutazama vitu tofauti tofauti ambavyo vilikuwa njiani. Sasa hivi stori kubwa ambayo inaonekana kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kuna meli ambayo inakuja, design kama imeweza kutua hapa Tanzania. Meli hiyo ni kubwa sana, meli hiyo ni kubwa, wanakuambia ni moja kati ya meli za kifahari ambazo ziko duniani. Inaitwa meli ya Azamara Cruise. Azamara Cruise. Unaona? Ni meli fulani hivi ambayo ni ya kifahari sana, ni meli fulani hivi ambayo ni of course ni kubwa, unaona? Alafu wanasema kwamba ni meli kama sio ya kwanza basi ni ya pili kwa ufahari na ukubwa duniani. Inaitwa Azamara Cruise. Sasa imeweza kutua hapa Dar es Salaam na imebeba watalii zaidi ya 600. Unaweza ukaimagine kwamba hiyo meli ni kubwa kiasi gani. Imebeba watalii zaidi ya 600. At the same time imetokea katika nchi zaidi ya 5. Imebeba watalii ambao wametoka katika nchi zaidi ya 5. Imebeba watalii ambao wametoka Marekani, Japani, China, Taiwan pamoja na Uingereza. Unaona? Marekani, Japani, China, Taiwan pamoja na Uingereza. Sasa hizo ni nchi ambazo watalii hao 600, yani jumla ya hao watalii wote 600 wametokea kwenye hizo nchi 5. Unaona? Kwa hiyo wameweza kutua hapa Bongo Tanzania mwaka huu 2020, kitu ambacho Watanzania wengi wametokea kujivunia kwa sababu hiyo ni meli kubwa ambayo imeweza kutua nanga hapa nchini Tanzania. Sasa Diamond Platnumz baada ya hiyo taarifa kupostiwa, na by the way iliweza kupostiwa kwenye ukurasa wa Instagram na page moja ya Bongo 5, au sio? Ya, iliweza kuposti na kuweza kusema kwamba meli hiyo ya kifahari duniani ya watalii imeweza kutua hapa Tanzania. Sasa Diamond Platnumz baada ya kuona hiki kitu akaja akacomment kwa kuandika kwamba wacha tujipenyeze tukafanye pati la Wasafi hapo. Akaweka vimoja fulani vya kucheka. Narudia tena, wacha tujipenyeze tukafanye pati la Wasafi hapo. Unaona, ndio maana nikakuanzia kwanza story kwamba moja kati ya story ambayo ilionekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni ile safari ya Diamond Platnumz kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Kigoma kwa treni. Na ile treni ilibadilishwa mazingira yote ya mle ndani, ikaonekana kama ni treni fulani vya kifahari sana kutokana na vitu ambavyo viliweza kuongezwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz ikaweza kuona meli kubwa ya kifahari ya watalii duniani imeweza kutua nanga hapa Tanzania, akaona we, hii si mchezo, yani hii inabidi tusichezee kabisa fursa, au sio? Amesema kwamba ataenda kujipenyeza mle na watafanya bonge la pati la Wasafi, bonge la pati la Wasafi, au sio?
Ni moja kati ya stori kwa sasa hivi ambazo zinaonekana kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nikaona sio kesi, hebu ngoja nikuchukulie halafu nije nisikia unasemaje. Sasa baada ya watu kumwona Diamond Platnumz ka comment hivyo kwamba design kama anasubiria hiyo nafasi ili aombe pale uongozi, kama wakimkubalia aende akapige show, akapige bonge la show, akapige bonge la party la Wasafi mle kwenye hiyo meli. Design kama watu wengi sana wameonekana kushusha komenti zao na kusema Simba, huyo ndo Simba, au sio? Huyo ndo Simba. Diamond Platnumz ni mtu fulani hivi ambaye akihitaji kitu lazima kifanikiwe, sababu sana pesa, pesa ipo. Yani pesa ndo inaongea. Yani wewe fanya vitu vyote, yani unajua zunguka kote ambako unapajua yani. Lakini kama una pesa sasa una kazi bure. Kwa hiyo kama una pesa yani sehemu yoyote unasikilizwa, kwa sababu ile ni meli na ile meli ipo kibiashara. Kwa hiyo kama una pesa manake mtu yoyote, sehemu yoyote, kampuni yoyote ile inakusikiliza. Kwa hiyo pale endapo akitoa pesa anapiga show. At the same time ni meli ambayo ipo nyumbani, au sio? Meli ambayo imetua katika ardhi yetu hii ya Tanzania. Lazima tuitumie, lazima tutumie hizo fursa. Unajua zile wenyewe wamekuja kutalii katika mbuga mbuga mbalimbali, lakini pia milima wamekuja kusafisha macho, tunasema hivyo. Lazima na sisi tukasafishe macho kwenye hiyo meli, au sio? Ya Diamond Platnumz ameona tu afanye exchange kwamba wenyewe waende kwenye mbuga, yeye anatoka alipotoka. Anaingia kwenye meli kwenda kusherehekea party, kwenda kupiga party fulani hivi la kibabe, party fulani hivi ya Wasafi. Unajua Wasafi akisimama sehemu, so unajua mambo yao ni wanyama fulani hivi ambao wago wanatisha kinoma noma. Diamond Platnumz Chibude Chibudenga akiamua kufanya kitu lazima kionekane kweli ni kitu, si kitu tu kwamba ovyo ovyo kinafanyika. Hapana bwana. Ni mtu fulani hivi ambaye waga anazamilia kufanya kitu na kinakuwa bora kinoma na kinasimama, au sio? Sasa nimeweza kukutolea ule mfano alipoigeuza ile treni ambayo inaelekea Kigoma kuwa ni treni fulani vya amazing. That's why hata Rayvanny Vanny Boy akaona sio kesi, akaweza kutoa kabisa wimbo kwenye hiyo meli, kitu ambacho watu wengi sana waliweza kushangaa na kusema da, wimbo kweli hadi video imeweza kutolewa kwenye treni. Ni kitu ambacho of course watu wengi sana wameweza kushangazwa nacho, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo treni ile iligeuzwa kuwa ni treni fulani vi amazing sana, au sio? Kwa hiyo hatushangai kwamba anaweza pia kuomba nafasi kwenye ile meli, akaweza kuifanya meli iwe ni sehemu fulani hivi ya burudani, sehemu fulani hivi amazing, kwa sababu ni meli ya kitalii, ni meli ambayo ni kubwa duniani, au sio? Ambayo imebeba zaidi ya watu 600 kutoka nchi mbalimbali. Alafu unajua watalii aga wabebi kwenye meli za kiloko, au sio? Wanabeba kwenye meli fulani hivi amazing. Kwa hiyo ile meli ni kubwa. Sasa Diamond Platnumz akizama mle ndani alafu kwenda kufanya show itakuwa ni kitu kimoja hatari sana. Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nao, lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. E bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.
Hail the heaven-born Prince of Peace. Hail the Sun of Righteousness. Light and life to all he brings, risen with healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join